Nzuri tena hayana nafasi tena kwetu. Yaani mambo ya kutaka ushindi eti mshindi mzuri kwetu sisi sio issue tena. Si watu lazima wabadilike. Siku hizi watu mashindano haya watu wanatia hela. Mashindano yanahitaji ushindi, yanahitaji show kama watu wanavyotaka. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba mechi hii ya leo Simba kapata point 3, hili ndio la muhimu kuliko kitu chochote kile.
Ukionaje kiwango cha Leonel Ateba?
Kiwango kizuri, ni mechi ambayo kama hii amekuja ameweza kupata, amepata magoli mawili kwa mechi moja, ni mwendelezo mzuri. Ni jambo zuri kwa striker, akianza kupata magoli kama yale tayari anaanza kuwa na confidence. Hata mechi zinazokuja itakuwa na nguvu zaidi.
Muzamiru Yassin baada ya benchi kwa muda mrefu anarudi uwanjani. Muzamiru Yassin kiwango kizuri kabisa anaonyesha, lakini kuna kama kauzito fulani hivi anaonekana yuko nao, nafikiri benchi labda.
Hapana. Sasa hivi kuna vijana ambao ni wa moto zaidi. Vijana wadogo wa moto zaidi. Wanapocheza ni tofauti na watu walikuwa wanacheza nao zamani. Sasa kama atacheza na kina Kajefa, unaona bana? Ni vijana wadogo mno. Kwa hiyo kuna tofauti kubwa na timu ambayo wanakutana nao zamani na sasa hivi. Kwa hiyo lazima aanzie benchi kwa ajili ya kuweza, yani benchi anaachwa sio kwa sababu uwezo hana. Vijana waliopo Simba sasa hivi nataka vijana. Kama inataka vijana lazima aanzie benchi kipindi cha pili kama au cha kwanza kama leo alivyoanza, baadaye akafanya sabu. Hayo hii ndio inaonyesha kwamba ukubwa wa Simba. Simba leo inacheza kama Simba B. Yaani Simba namba 2. Simba A yote iko benchi. Nadhani haikucheza leo. Waliocheza ni wachache zaidi. Lakini walio wengi ni wale ambao wako kwenye benchi. Wao ambao kwa wachezi ndio wale walianza kucheza siku ya leo.
Watu wamekuwa wakilalamika sana wanapomuona Che Malone Fondoh anakuwa akichoma mara kwa mara, wanafikiri kama ni kujiamini labda kupita kiasi,
Hongera.
Yaani huyu bwana kitu anachofanya siku zote ni mistake za kimpira. Mistake za kimpira zinatokea kwa makipa, kwa mabeki. Kujifunga au kuchoma ni mambo ya kimpira. Kwa hiyo ni swala la kimpira, sio issue za kusema kwamba ni tatizo kubwa sana kwenye klabu, hapana. Ni vitu vya kawaida sana kwenye mpira.
Lakini kama Ken Gold angekuwa na mshambuliaji katili, na maana mpira alipochoma mara mbili, na maana ingekuwa 2-2 tunazungumza sasa hivi.
Ndio mistake zenyewe, ndio mpira wenyewe. Mpira ni kufunga na kufungwa. Mpira ni kufungwa na kufungwa. Kwa hiyo tushukuru yoyote yote aliyotokea leo, Simba amepata ushindi. Ni swala la kushukuru siku ya leo.
Ladack Chasambi ameonekana yuko bora sana.
Chasambi sio mechi hii tu, ni mechi nyingi yuko bora, ila kinachomsumbua ni ule uzoefu wa kucheza mechi kubwa. Mfano kama ile mechi tuliocheza Dar es Salaam, tuliocheza juzi Benjamin Mkapa, angebidi acheze, lakini sasa kutokana na uzoefu bado hajafikia level ya uzoefu. Ni mchezaji ambaye anacheza katika level ya kawaida ya ligi, kwenye ligi atasumbua. Lakini ukimpa mechi kubwa kama ile ya juzi ambayo inahitaji kwamba mpira mpaka filimbi mpaka ipigwe ndio mpira uishe, hata hawezi.
Uliza swali. Uliza swali.
Kwa sababu ya juzi imetoa kituko. Imechezeshwa dakika 90, dakika 7 za nyongeza, zikaongeza dakika 1 na sekunde 22 ndio goli likaingia pale. Maana yake nini? Zile sekunde goli lisingeingia, zingeenda mpaka sekunde 20 ama ingeenda dakika 10 mpaka goli liingie. Ndio zana inayokuja ya ubaya ubwela. Ubaya ubwela una mambo mengi. Utaki utafungwa, unataka utafungwa. Ndio hicho kilichofanyika siku hiyo. Na ndio mambo Simba bana anafanya sasa hivi. Sisi tunaangalia sasa hivi ushindi. Hatuangalie mambo mengi. Ndio maana leo umeona hapo Simba inaonekana inacheza vibaya lakini imeshinda. Simba kama inaenda iendi ndio inaondoka hivyo. Inaenda iendi inaondoka. Na tukiangalia timu ambayo inakuwa labda inafanya ujenzi kwa ajili ya kusajili, Simba ndio inafanya vizuri. Yaani ukileta Simba na Yanga unaweza kuangalia inayofanya ujenzi ni Yanga, sio Simba.
Sasa mtani wenu kesho anarudi yeye sasa hapa hapa amewafuata na ndo anakuja kesho hapa sasa.
Ule ulikuwa wivu. Yeye baada ya kuonekana Simba anafanya vizuri akiwa KMC, naye akaona aje KMC. Yaani ni yule mtu ambaye anajua kwa sababu nimeenda kutafutia Kariakoo naye akatafutia Kariakoo. Kumbe ungeenda hata Magara ungepata hela. Kwa hiyo naona aje, wacha aje hapa. Yatakao mkuta yeye mwenyewe anajua yeye mwenyewe. Kwa sababu gani? Sisi ndo katufuata, hatukumfuata yeye. Mwache aje. Na ajui hapa kuna kitu gani tunafanya mpaka tunashinda.
Uwanja umeutengeneza.
Si mchungaji yupo, sasa wao mchungaji wanaye. Yanga wana mchungaji, kwa hiyo atapata tabu sana.
Dube ameombewa Dube.
Dube kaombewa kwa mtu mmoja mmoja, mimi naongea general.
Si mchungaji.
Mimi naongea mpaka mimi nawabariki mpaka wanachama, washabiki, general kwa ujumla na viongozi wote na wachezaji. Sasa yeye anaombea mtu mmoja mmoja, mimi naombea timu nzima. Kwa hiyo kama Yanga wanakuja hapa tusije tukalaumiana. Na mimi kesho saa 2 napita hapa kama kawaida.
Asubuhi. Bana, sasa tunataka tuambie ratiba inayofuata mnakwenda Kaitaba. Miongoni mwa maeneo ambayo Simba amekuwa hawi salama sana ni kanda ya Ziwa, hasa Kaitaba. Mchezo na Kagera Sugar, then mtarudi Dar es Salaam na JKT Tanzania. Bila shaka mtakwenda kwa Singida na mambo mengine yanaendelea huko mbele. Kwa ratiba ilivyokaa Kaitaba, unaiona wapi Simba yako?
Kama ulivyoona Mashujaa alivyofungwa kwao. Nyinyi sasa leo nyinyi kumbukumbu hamna. Mashujaa akafungwa dakika za nini? Si nyongeza.
Za Mwarabu, dakika za Mwarabu.
Ya, na yeye atafungwa dakika hizo za nyongeza. Yaani sisi tuna design yetu, tumekuja na design ya tofauti na watu wengine. Dakika 90 ukituzungua sisi tunakutana na wewe dakika za nyongeza. Na sio yeye tu, amefungwa wengi dakika za nyongeza. Tumemfunga jamaa kwao Mashujaa, na juzi umeona Mwarabu tumemfunga, hata yeye huyo hapa atafungwa dakika za nyongeza.
Hata yeye.
Hata yeye atafungwa dakika za nyongeza. Sisi kuna mwendo tunaenda nao ambao hata nyinyi waandishi wa habari mnashindwa kutuelewa. Ndio mwendo tunaenda nao mpaka finali. Finali ya kombe la shirikisho na bingwa wa NBC. Tunaenda na design hii, tunaeleweka kama hatueleweki. Wewe Simba unaielewa kwani? Simba haieleweki. Lakini ndio inashinda hivyo.
Ndio inashinda.
Ndio inaondoka hivyo.
Ndio inaondoka.
Leo waliocheza ni Simba B. Kuna watu wanakaa benchi hawajawahi kucheza, leo ndio wanacheza. Na timu imepata ushindi.
Timu imepata ushindi.
Maana yake Simba haieleweki. Hata kuambiwa taja first 11 ya Simba, huwezi kuitaja. Maana ni timu ambayo haieleweki kwamba je, leo anaanza nani? Ndio Yanga wanapata wakati mgumu hapa.
Yanga.
Ya, kwamba Simba tukisema kwamba tuibane kwa njia hii tunaikosesha kwa sababu gani? Wao wanajua kwamba Simba labda namba moja, wanajua namba moja kwamba ni Mgine. Umeelewa? Namba 2 ataenda labda Shabalala. Leo wamemkuta Valentine Naum. Kule wamemkuta Kijiri. Tayari washafeli.
Bila Mpanzu, bila Mpanzu hii.
Sio nakueleza hivi ni Simba ya peke yake.
Sasa Mpanzu akikolea hapa itakuwaje?
Sasa acha hiyo swala la Mpanzu. Na huyu mwingine anayetoka upande wa pili. Shughuli hii itakuwa kazi.
Nani? Upande wa pili nani?
Habari zinajulikana. Zishajulikana. Kwani wewe habari huna?
Pacome.
Habari zinajulikana.
Pacome. Pacome.
Wewe habari leo mchana hujapata habari mpaka Wewe uko wapi ndugu yangu?
Sijapata taarifa mpaka sisi sijazipata. Niko hapa Dar es Salaam Mwenge.
Uulize wenzako watakwambia.
Upande wa pili nani? Niambie wewe.
Eh? Bwana.
Nani?
Ni Max bwana, hiyo sio siri tena.
Max pia Nzengeli ni mwana Simba.
Max Nzengeli sio siri. Mwana Simba ndo wanamaliza naye muda si mrefu.
Anakuja Simba Max pia Nzengeli.
Ya, kama ulivyomchukua Chama, Simba nao wanamchukua Max.
Kwa hiyo upande Max, upande Mpanzu.
Ya.
Upande Kibu.
Kama hajaenda Kongo walishindwa kumalizana naye.
Okay.
Simba wameka mzigo kwa muda wote anaondoka. Hizi ni habari ambazo ni za kusadikika. Ama zinaanza na tetesi, mwisho wa siku utakuta ni kweli. Kwa hiyo habari ambayo ondoka nayo kama uko hujui.
Kwa Max Max anakuja kucheza nafasi gani pale? Upande gani?
Ni winga ya huku, afu winga huko tunampeleka Elia. Hapo namba 9 Ateba, namba 6 hapa tunampeleka Kagoma.
Hapo Kibu benchi hapo.
Sasa wewe mwenyewe utajua tutafanyeje.
Kibu benchi hapo.
Ndio tutafanyeje sasa? Maana huku ukiangalia kuna watu kwa benchi wenye uwezo na waloko wanaocheza na uwezo. Si kama leo ulivyoona. Kuna watu wako benchi wana uwezo na wanaocheza na uwezo. Ndio Simba hii ambayo tunaitayarisha. Ambayo Simba hii itatisha sana barani Afrika.
Ukiacha Max, dirisha dogo unategemea kuona nini kwenye usajili wa dirisha dogo kwa klabu yako ya Simba?
Dirisha dogo kwanza Simba itasajili watu wengi. Watasajili wachache ili waungane na kina Feitoto. Umeona bwana? Wakiungana na hawa ni Simba ambayo itaonekana itakuwa ni tishio, sio ndani ya nje tu.
Mtumishi unatukimbiza taratibu. Ni Max au ni Feisal?
Sasa si mwingine, huyu si mwingine, huyu si mwingine.
Kwa Max anakuja na Feisal anakuja.
Kwani mtoto huyu anatokea wapi? Si timu nyingine. Huyu anatokea timu nyingine.
Naye pia anakuja.
Sasa Si ndio dirisha dogo hilo?
Dirisha hili dogo.
Sasa tufanyeje sasa?
Feisal ndani.
Sasa mimi sizungumze mambo mengine.
Au hawa wapi Tuishie hapa utalogwa.
Mimi naona labda tuishie hapa maana Tuende tutalogwa, tuishie hapa.
Kwa hiyo Feisal, Max,
Mungu awabariki sana siku ya leo. Mungu awabariki siku hii ya leo. Asanteni sana. Mungu awabariki sana siku hii ya leo. Raha nilionayo imezidi kipimo.
Feisal, Max, Simba.
Nasema hivi tuishie hapa.
Headline hiyo.
Huko mbeleni.
Max Nzengeli rasmi Simba.
Kwanza nikuulize kitu kimoja.
Vyote
Hivi unajua kwamba leo kwa nini sijaitabiria kesho Yanga?
Kwa nini?
Siku zote nilivyoitabiria Yanga, je, yalitokea kutokea?
Yalitokea.
Yalitokea. Sasa uliza kwa nini sisemi sasa hivi?
Kwa nini usemi sasa?
Naogopa.
Unaogopa nini?
Wananipigia simu, wananitisha.
Kwamba
Kwa sasa hivi mimi naamua kunyamaza kimya kwamba mchawi ndio mimi.
Wewe ndo mchawi.
Yeah. Nimesema mechi zote ambazo nimesema Yanga kapoteza.
Ukiombea na kuwa. Hii ya Hii ya kesho usemi.
Zote nimesema. Hii ya kesho sisemi.
Lakini bosi wako na furaha.
Tuiache kama ilivyo.
Mbona unasema sasa hapo?
Yoyote atashinda kesho.
Yoyote.
Inawezekana Yanga akashinda ama Akashinda au sare ikapatikana.
Mashujaa. Lakini furaha yako itakuwa wapi?
Kwa hiyo yoyote.
Furaha yako itakuwa wapi kesho?
Mimi chochote kitakachopatikana siku ya kesho.
Sio kweli. Sio kweli.
Amini hivyo ninavyokuambia.
Asante sana.
Mimi.